Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa kweli ni nafasi ya kipekee kwa kamanda, kwa afisa kama mimi kusimama mbele ya madhabahu ya Mungu na mbele yenu ya watumishi wa Mungu, askofu na wachungaji. Hilo namshukuru Mungu sana. Na wengine wangeweza kusema labda huyu afande imekuwa kwaje tena hapa, lakini ni kwa sababu ya upendo wa Mungu ndio unatuunganisha sote kuwa mahali hapa.
Amen.
Mimi nimepewa kuzungumza swala la maadili na masuala ya usalama, lakini nikaiweka mada yangu pamoja kwa kuzungumzia nafasi ya kanisa katika masuala ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Nilitaka tuangalie hapo sisi kama kanisa nafasi yetu iko wapi? Wakati mwingine labda tunaona kwamba labda ni jeshi la polisi tu au la. Kwa majina kama baba askofu alivyonitambulisha, naitwa Daktari Ezekiel Kyogo, mratibu msaidizi wa jeshi la polisi, natoka kamisheni ya polisi jamii, kitengo cha ushirikishwaji wa jamii. Afande IGP Inspector Jenerali Afande Camillus Wambura amewasalimu sana, maana ndo alionituma nije. Lakini kutoka kwenye kamisheni yangu inaongozwa na Afande Kamishna Faustine Shilogile, naye amesema bwana nenda, kwa hiyo amewasalimu pia. Mimi niseme andiko hili kidogo, maana najua hapa lazima tuwe tunaongea na mamlaka. Tukisoma kitabu cha Walawi 26 mstari wa 6, nafanya utangulizi tu, napitia tu haya maneno, utapitia kwenye Biblia. Mungu anasema, nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakaye watia hofu, nami nitawakomesha sawa wanyama wabaya katikati ya nchi yenu, wala hautapita upanga. Ukiangalia yale maneno, huyu ni Mungu anazungumzia swala zima la amani. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kinaweza kufanyika kama amani hakuna. Nilipoingia mahali hapa nikaona utukufu wa Mungu, ni kwa sababu pana utulivu na amani. Kwa hiyo sisi kama waumini, kama wachungaji, hatuwezi kujitenganisha na swala la amani kwenye nchi. Ndio maana sisi kama jeshi la polisi tukaona ni vizuri tuzungumze na viongozi wa kanisa, wachungaji na maaskofu kwa ajili ya kuhubiri amani kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Jeshi la polisi na majeshi mengine, ukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ile ibara 147 inaeleza kuhusu majeshi ndio yamepata dhamana ya kuhakikisha usalama wa nchi na raia wake. Na ukiangalia kwenye sheria yetu sisi ya polisi wasaidizi imetoa wajibu kwa jeshi la polisi kuhakikisha usalama wa maisha, raia na mali zao. Lakini ibara ya 27 kwenye katiba hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imemwelekeza mwananchi kuwa na dhamana ya kuangalia mali asilia za nchi, lakini na kuangalia mali za watu wengine. Kwa hiyo hapo ndio maana unaona sisi polisi tunaona umuhimu wa kushirikiana na jamii, umuhimu wa kushirikiana na ninyi katika swala zima la ulinzi na usalama. Lakini kama nilivyosema, nafasi ya kanisa. Kwa nini nafasi ya kanisa? Ukiangalia maandiko kule nyuma, nina maandiko mengi lakini naona twende nizungumze hivyo. Mungu alimtumia Nabii Musa kuchukua jumbe na kupeleka kwa members, kwa waumini. Mahali pengine nilisema baadaye wale wana wa Israeli sema, Musa, tumechoka kukusikiliza wewe peke yako, tunataka tusikie moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Akasema basi jitakaseni ili na ninyi muweze kupata nafasi ya kumsikiliza Mungu. Lakini walipoenda kwa mara ya kwanza wakaona hatutaweza kwa sababu sauti ya Mungu ina nguvu na uzito, sisi hatuwezi kustahimili. Waliokuwa wenye uwezo wa kustahimili ile sauti na kupokea maelekezo ni ninyi wachungaji na maaskofu. Ndio maana tokea pale Mungu akawa anazungumza na manabii, anazungumza na mitume ili wapeleke ujumbe kwa watu wengine. Kwa hiyo tunapozungumzia uharibifu na amani Dhamana kubwa, kwa sababu vyenyewe ndio vinavyopokea maelekezo kutoka kwa Mungu na kuwapa waumini na memba mbalimbali. Sasa uharibifu huu unatoka wapi? Matukio, ukatili, ubakaji unatoka wapi kama kanisa lipo? Na wakati kanisa, vyombo vya dini vingine vyovyote na taasisi mbalimbali ndio zenye dhamana na ndio zinapokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Ndio maana nikasema tuzungumze nafasi ya kanisa iko wapi. Ukipitia maandiko unaona hata Yesu alikuwa anazungumzia amani yangu na waachieni, wala si amani ya dunia hii. Sawa? Anasema amani yangu na waachia, wala si kama amani ya dunia hii. Kwa maana ipo amani ya Yesu Kristo ambayo inatakiwa ihubiriwe. Na ukisoma Wagalatia 5 kwenye 22 unazungumzia kwa habari ya matunda ya Roho, upendo, upole, haki na vitu vingine. Hivi vitu vinahubiriwa na ninyi watumishi wa Mungu. Maskofu wakihubiri haya, uharibifu hautatokea katika nchi. Ukiangalia tena kwa mfano, ukisoma kitabu hiki cha samahani, najua kwa sababu sina nani, ukisoma Walawi hii 26, ukisoma kwenye andiko ile Ezekiel 33, Ezekiel 33 mstari wa 7 mpaka 9 pale imetoa wajibu. Anasema Mungu kwamba mwanadamu, nimekupa kuwa mlinzi wa Israeli. Lakini Mungu anasema akielekeza mtu mbaya aache njia yake mbaya na asiache. Lakini wewe muumini ukiwa uko hapo, wewe askofu, mchungaji, usikemee ule uharibifu na yule mwovu akafa katika mikono ya dhambi, katika uovu. Amesema damu ya yule mwovu naitaka mikononi mwako. Watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, kwenye hoja hiyo ya Mwenyezi Mungu tunapona hapo? Mimi naona hatuwezi kupona, kwa sababu kama waovu wanaokufa katika mikono ya uovu, wezi, wabakaji, waporaji wapo na kanisa la Mungu lipo, hapo hatuponi. Lakini alisema tu kuna nusura pale kwamba uponyaji huo unaweza ukawepo tu endapo tutachukua hatua ya kuonya na kukemea. Ndio nafasi ya kanisa sasa hivi, inatakiwa lionye na kukemea maovu. Nafasi hiyo hata na kushiriki. Nilizungumzia mahali pengine kanisa la Mungu la sasa na kwenye taasisi zingine za kiimani kumekuwa na muhali, watu wanafanya mambo tofauti na maadili yanavyopaswa kuwa. Wengine wanaingia na mavazi ambayo hayastahili hata mbele za Mungu. Nikasema siku hizi kanisani waandishi wa habari wameongezeka hata kama hawajatumwa. Baada ya kusema wasikilize neno la Mwenyezi Mungu ambalo litawarekebisha nafsi zao, wasiwe vibaka, wasiwe wezi, wana kazi ya kupiga picha tu, na wakitoka wanatoka watupu. Wachungaji hatuyaoni hayo, wazee wangu maaskofu hatuwaoni hayo. Baba askofu ameongea somo la uzalendo, mimi limenigusa sana, nilikuwa natafakari sana. Na mimi niwaambieni tu, tupate wapi mtu kama huyu bishop mwenye maono ambaye anaweza kanisa la Mungu likasonga mbele. Yeye anaongelea maslahi mapana ya taifa, lakini maslahi mapana ya kanisa la Anglikana. Tena akasema hasa kwenye dayosisi anayoongezea inataka watu kuwa na commitment na usimamizi, alafu matokeo yapatikane. Hayo kama hayafanyiki, jamani, ndio tunaona ubadhirifu ndani ya kanisa. Sasa kama ndani yapo, ina maana hata nje hatuwezi kukemea yanapotokea. Ukisoma tena kwenye andiko hili la Waefeso 2:17, 2:17 pale ukisoma inasema akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwao waliokuwa karibu. Waliokuwa karibu ni waumini ambao wako ndani ya kanisa. Tunawafundisheje kuwa waadilifu ili wasizalishe uhalifu? Tunawaelekezaje kuishi katika njia inayopaswa? Kwa sababu mimi naamini tukifundisha vema uadilifu kanisani, tutapata watu wema ambao hawatasumbua jeshi la polisi, ambao hawataenda kufanya forgery.
Na kanisa la Mungu ni kioo. Kwenye kanisa watu wanatarajia mambo mazuri yatoke. Kanisa la Mungu sio sehemu ya migogoro. Na watu wakiwa na hofu ya Mungu hawatafanya kama huyu ambaye sadaka zimetolewa na wauza mboga na wauza mchicha, yeye yuko kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe. Huo sio uzalendo. Kwa hiyo nilikuwa nasema kanisa la Mungu leo, taasisi za kiimani zina nafasi kubwa sana ya kuirekebisha jamii na kuifanya uhalifu ukawa hakuna, ukawa shwari, na taifa letu likawa shwari kabisa kabisa. Kwa kweli ndugu zangu, uzalendo pia unahitajika kama Baba Askofu alivyosema. Mimi huwa napenda kutumia andiko lile la Nehemia. Ukisoma Nehemia 1:4, 1:1 mpaka mstari kama wa 4 vile. Nakupa hiki kisa cha Nehemia. Nehemia alikuwa uhamishoni, ni kama alitekwa, alienda kwenye mji mwingine, lakini kule akapata nafasi ya kumhudumia mfalme. Siku moja ndugu zake walitoka Jerusalem, walitoka kule wakaenda kwa Nehemia, wakamwambia Nehemia, kule malango yamevunjwa, watu wako kwenye dhiki. Ilikuwa itoshe yeye kuona amekaa na mfalme anakula, itoshe. Lakini aliugua, wanasema moyo wake ulisinyaa na sura ilisinyaa. Akamwambia mfalme, naomba kibali niende kwetu, kuna shida. Nehemia alikuwa mzalendo. Hata kama aliona yeye anaishi katika maisha mazuri, lakini hakutamani kuona watu wa kwao wanaishi kwenye shida. Ni Watanzania wangapi wako kwenye maisha mazuri wanaona wengine wenye dhiki hawawezi kushughulika nao? Wanaona Tanzania iko kwenye dhiki wala hawatamani kurudi, wala hawana uzalendo. Nchi inaingia kwenye crisis, watu wengine hawaoni sababu ya kuingia. Ni wakati wa kanisa kuangalia haya. Kwa hiyo hata uzalendo ambao Baba Bishop ameongelea, tuwe na uzalendo na mapenzi ya taifa letu. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akalijenga Tanzania, akaihuisha Tanzania, akasimamia ili nchi iweze kukua. Tunaanza sisi kanisani. Wako polisi kata kule. Niombe kanisa tushirikiane na hao mapolisi kata kujenga amani ya maeneo. Niliwahi kuongea na ndugu zangu wa Katoliki, niliwaambia tutumie zile jumuiya ndogo ndogo za nyumbani ziwe kamati za maonyo na maadili, kwa sababu maadili yameporomoka kwenye jamii. Maadili yanapoporomoka kwenye jamii, manake sasa ndio matukio ya kihalifu yanatokea, ubakaji unatokea, wizi unatokea. Kanisa la Mungu lichukue nafasi, taasisi za kiimani zichukue nafasi yake sasa, ili kujenga maadili kwenye jamii. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu.